Amen. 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 Glory, glory. We give you glory, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Are you blessed? Thank you so much, woman of God, for leading us and the worship team. Congratulations for helping us to praise the Lord and to God be the glory. Hallelujah. You know, it's good to appreciate what one is blessed to do. And I thank God that we have praised him like that. Amen. Led by the woman of God here, who is not just a guest, but my wife. I celebrate God for her. Thank you also, worship team, for doing a good work. All in our Sunday services, our crusades, our fellowships. They are amazing. Amen. Yes, they are Linda and the rest, the team. I thank God for you all. You are a blessing to this ministry. Amen. Naona tumewekewa kuni hapo, sijui zinamaanisha nini? Fire. Fire, is it? Those guys, they know how to koroga. Bless the Lord. Don't increase anything, just let it be balanced. Amen. This morning, tunamalizia kwa kusoma 1, 2, 3 things. Then we call it a day. Are you blessed in this kesha? You know, last time when I was here, nilikuwa nawafundisha mambo ya moving forward. I don't know that you remember. The kesha ilikuwa about moving forward. Tukaongelea mambo ya consistency. Tuliongelea vitu kadhaa. So utarudi kwa kitabu yako uangalie. Sio Sunday service, the last kesha nilikuwa naongea nasa about moving forward. Si ile ile ingine ilikuwa kuhusu nini? Utafuatilia tu, utarudi uangalie. Every kesha we have a theme. So this night tulikuwa tunaongelea about the anointing. And somebody caught something as I was praying the first time, is it? Na sasa nataka tumalizie, tuangalie how to stay fresh in the anointing. How to stay fresh in the anointing. You're going to realize that if your anointing becomes stale, your impact fades. Mafuta yako ikianza kukosa ladha, huwa una fade. Huduma yako huwa ina fade. Na ni vizuri huduma yako isifade. Huduma yako inapaswa ikae on fire mpaka Kristo arudi. That's my prayer for you. So you say amen. Your ministry will remain on fire until Christ comes back. Hallelujah. So there are 2, 3 things you need to do so that you can be able to stay under fresh anointing, or to keep the anointing fresh. One is to be connected with the source continually. Be connected with the source continually, and put in bracket God. Put in bracket God. The first thing to do to stay with the fresh anointing ni kukaa na ushirika na Mungu ambao hauondoki. Give me the book of Psalms 23, where David says, Thou anointest my cup, thou hast filled until it is overflowing. I think it's Psalms 23, maybe verse 5, verse 4, around there. You get the verse. The Bible talks of how the anointing, how he has filled his cup. Yeah, you look for the, this is verse 4, 5. You're looking for something very powerful there. Verse 5. Okay, see here. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup overflows. That's a very deep revelation. David anasema, umepaka kichwa changu mafuta na kikombe changu kinamwagika. Kikombe hapa is not a physical cup, it's a spiritual cup, the spirit man. Daudi anasema mtu wangu wa ndani, na ni vizuri muelewe hii. Pastors now are learning how to interpret scriptures. My cup there does not mean a physical cup, because Mungu hapikangi chai. Kwa hivyo huwezi kuwa ni chai alikuwa anamwagia maziwa ya Mount Kenya.
Ama Del Monte yogurt. Kikombe hapa inamaanisha the spirit man. Maana Mungu hapikangi physical food. So wakati anaongea kuhusu my cup overflowing, he's talking of the spirit man, because pia the spirit man anamwagiwangwa mafuta. Daudi anaelezea the aspect of kuanointiwa na what is happening in his spirit. Mafuta ikimwagikia kichwa chake, kikombe chake kinapokea in the spirit man mpaka inamwagika. Simply anasema kwa sababu Bwana ni mchungaji wangu, kikombe changu akiishi kuoverflow, anakaa akikinjaza. The more I stay connected with the Lord, the more my cup is filled. If you really want to stay fresh in the anointing of the Holy Spirit, stay connected with the Lord. Anything that will choke your relationship with God, fight it with all your effort. Fight anything that will disconnect you with your relationship with God. Amen. Fight anything. Fight distractions on the way. Fight anything. Fight everybody. Understand that statement. Fight anything and everybody that may remove you from that connection with God. Because as long as you are connected with God, your end will never lack oil. And number two, your cup will never fail to overflow. Daudi haongelelei kujazwa, anaongelea kuoverflow. What makes you serve people is the overflow. Hakuna mtu anapaswa atumikie watu na mafuta in the cup. Tunatumikianga watu na overflow. Kwa hivyo when you make your connection with God stable, your cup is always having excess. Na for those who want to serve God effectively, lazima ukuwe na overflow ndio uweze kuimpact watu. Hauwezi kuimpact watu na what is in your cup. What is in your cup is for you. Please understand. Kile umepewa ndani yako ni chako. Kile kinamwagika ni cha watu wengine. Maana kikombe kianza kumwagika, is no longer of use. Maybe itumike na anyone else around there. So when we serve God, we must come to a place of serving God from the overflow. Hey, I'm teaching something here. When you are coming to worship God, you must impact us with the overflow of the worship. You must impact us with your teaching ministry, now anointed by the Holy Spirit, and now we must drink from the overflow. Na Yesu mwenyewe pia ana illustrate the same thing, anasema yoyote ataniamini ndani yake kutatoka kisima cha maji. Sio kisima, mito. Mito itatoka ndani yake ikiflow. Lakini tunajua mito huanza kwa kisima. Kisima kikijaa maji ndio huo inatoka. Understand the point? The same illustration but different writers. Daudi anaongelea kikombe kujaa kinamwagika. Yesu anasema mkiniamini maji yale nitawapea itakaa kisima ndani yenu na kutatoka mito. Mito hutoka kwa kisima ambacho kiko na maji mengi. Kisima kikipunguza maji hakiwezi peana mito. Na kama hakuna mito basi watu hawezi faidika na kile kisima. Understand the point? Same case with your ministry. Huduma yako ikikaa tu pale ikiwa kisima akija overflow, huwezi saidia watu wengi. So you must maintain your relationship with God so that your cup keeps overflowing for the benefit of others. And listen to me, we are supposed to serve people. We are supposed to impact people with the anointing we have received when it is an overflow. Kwa hivyo kitu moja unapaswa uchunge sana, pia mimi nikichunga, ni ushirika wangu na Yesu. In this verse, the first one is the Lord is my shepherd. The Lord is my shepherd. I shall not want. I shall not want anointing. I shall not want anything. I will have everything I need. And then he goes on to explain, anasema unaniandalia kikombe, unanipaka mafuta kwa kikombe na okay. When you interpreting scripture, let me also say this. Hata kama leo si Bible interpretation Sunday, kesha, but you can see something there. Between the word oil na cup, unaona nini? Semicolon. Kiingereza hilo nilifundishwa in belief, haikukosa semicolon. Na semicolon explains further. Colon lists. Kama ile Kiingereza yangu nilifundishwa ilikuwa hivyo, plenty nimepotea ama niko kwa njia. Semicolon inaendeleanga kuexplain. Colon ni listing. Sasa hapa Daudi The same thing anasema ya kikombe ndio ya cup, ya kichwa. Mafuta iko kwa kichwa. The same illustration kwa roho yangu ni overflow. Sasa hiyo ni Bible interpretation. Two deep things but talking of the same things. Inaongelelea kupakwa. Kwa hivyo mimi na wewe tukikaa na ushirika na Yesu uko strong, tutakaa mafuta kwa kichwa itakosekana na hakutakosa overflow. Wakati hakuna overflow, kizima watu wanaachanga kuchota maji huko. Ni kama inaeleweka. Mimi vile nimegrow, mahali nimegrow kwetu nyumbani, hatukukuwa na maji ya tank. Maybe hizi siku za kama like the last 10 years or so. Lakini ile miaka ya kitambo wakati mimi nilikuwa primary, hatukuwa na maji ya tank. Sasa mimi nilikuwa mtu wa kubeba maji na mtungi hapa. 20 liters. Na ile njerikani ya 20 liters unakawekelea hapa. Na unachukua nyingine ka 5 liters hii side. Moja hapa ingine hapa. Maana hii. Unaumwa na mkono na shoulder the next day. Na kuna wakati unaambiwa uchote ya ng'ombe, ya kuosha nguo, ya kupika. Kwanza weekend unachota mpaka ya Wednesday. So una imagine kuendea maji kwa kisima, alafu ikafika mahali ikakauka. Ovyo. But at least that time our parents managed to buy a tank. Sasa siku hizi hata sikiangu akisema anaenda kuchota eneo ya maji inafika nyumbani. What am I saying? I'm saying ukisima chako kikianza kuisha maji, hakuna mtu atakuja kuchota hapo tena. Huduma yako ikikosa mafuta yana overflow, inakosanga watu wakuja kusaidika nayo. Today, when you've been going towards Meru Town, you will notice mahali kuna ka bridge. Ukipita Mukuiru Market hapo, shopping center hapo, ukipita tu uteremke, utapata mahali kuna ka caravat on this side and this side. Hapo on your left ndio tulikuwa tunaenda kuchota maji. It's like maybe a kilometer from our home. Yeah, tunaenda kuchota maji, lakini siku hizi hatuendangi maana ilikauka. There is no water there. The same happens for a Christian who does not connect with Jesus Christ continually. Utafika mahali your ministry will be extinct. Unakaa church lakini ulipotea. Because there is no more overflow. So for you to stay fresh, you must stay connected with the shepherd. Oh my God. That's why we must not debate our relationship with God. Pastors, don't allow anybody to debate your relationship with God. Fight anything that may choke that relationship. Because once that relationship is choked, akataka kufikia kikombe yako maji, amwage maji huko, utakauka. That's why me and you should really be having a reliable relationship with the Lord. So that there is a river flowing from you to the outside. I'm talking to us now. Please pay attention. Ushirika wako na Yesu ni very important as far as anointing is concerned. Kikombe chako kina overflow, watu wengine wakakunywe. Overflow inatoanga rivers. Don't give us your well, give us your rivers. Kisima, in fact hata wakati tulikuwa tunachota maji hatukuwa tunaruhusiwa kwenda kwa kisima. Kulikuwa mpaka na mzee alikuwa ameajiriwa na community wa kulinda kisima. Usiingie kuchota pale, uchote huku nje. Because ukiingia kwa kisima utampe na kisima, watu wote hawatapata maji. Understand the concept. So pia maisha yako ya kiroho ukiruhusu yaingiliwe na vitu nyingi za dunia hii ya choke the anointing, mito itakauka, na ikikauka, that's the end of you. What a shame when you are a minister of the gospel, a Christian who has served God for a long time, alafu ulikauka. You are not even no longer influencing anything kwa sababu kisima chako kilikauka. I think you are paying attention to that revelation. Is it making sense in your heart? So that's why you must really guard your relationship with the Lord. Anything inaweza kufanya your relationship ikue cut, pigana nayo. So the one of the ways to stay fresh in the anointing, it is to have a stable relationship with the Lord. You must walk with the Lord obediently.
Amen. Obey the Lord obediently. Mtii Mungu ili akae akikujaza. That's a very important thing. Amen. Number two. You know, this is the last session. Now, sasa I want to be as short as possible. Maybe in the next 15 minutes or so, or 20, I'll be out of here so that I'll release you to go. Number two. The second thing is submit under a higher anointing. Submit under a higher anointing. Listen to this. Sometimes God anoints you through a vessel. Utagundua kuna wakati Mungu anaweza kutaka kukupaka directly, akupake through others. Secret ya kukaa anointed is to serve a higher anointing and to submit to a higher anointing continually. Never forget that. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akufanyie kila kitu. Make sure your river is connected to another river. Amen and amen. Let your river, let your source be heavy. Tributaries ambazo zinatoka from major rivers don't dry up. But when the tributaries are crossed, oh, nimetumia, sorry for those wonderful geography ones. Na mimi ni mwalimu wa geography. Poleni kwa kutumia majina zingine hamuelewi. Tributaries ni tule tumaji tunatokanga from the main river, kana branch kanaenda peke yake. Sasa kanaitangwa tributary. Hiyo sasa mahali kana branchia from the main river, kakifungwa kanakaukanga. Sasa kuna wakati Mungu anaweza kuanoint through another vessel. One of the conditions wa mafuta kama hayo is the tributary to remain aligned. Because as long as it's aligned, the river will keep flowing. Lakini ukifika mahali uweke blockage, kataendelea kwenda, lakini si ati kanakuja. Ni ile ilikuwa yote inaenda ikiisha. Kwa hiyo yote mnaona ndio the last. Hiyo mnaona ndio inaisha, inaisha hivyo tu. Hivyo inakuja ndivyo because hakuna ingine inaendelea kukuja. Please understand that concept. So if you are going to stay fresh, you must be solidly connected. You must have a live wire connection with a higher anointing. We don't have great anointings kwa sababu hatutaki kubackslide. It's because we want our smaller ones to keep feeding from bigger ones. And that's how to survive. That's how to keep moving forward. Unajua katributary kanaweza enda kavamiwa na ng'ombe 600 cows. Kakiendelea kukunywa na akawa connected na the main one, katakauka. Sasa kuna watu wengine wanaingia wanajazwa mafuta. Wanakaa somewhere wanapokea mafuta, inaenda inaanza kutumika na society, wanasahau kurudi. What happens, ng'ombe wakikunywa sana kanakauka. Sasa jilinde by staying connected. The concept of the rivers is really working for us this morning. Si kama umegundua hivyo. That concept is really working here. So if a tributary will remain alive, it must find a way of even connecting with other sources. Other sources. That's why you preserve your anointing. You preserve your anointing by submitting to a higher anointing. Amen. Another higher anointing submit to another higher anointing. That higher anointing submit to a higher. So what happens to the tributaries down here? It is receiving from that one, from that one, from that one, from that one. So, and that's why miezi yote inajikata from that flow is not able to do for many years. Ukiona huduma yote inaweza kuserve more than 10 years ni kwa sababu iko connected. Kuna watu wengine na wao wako connected. Uliza mwenzako, are you ready to stay connected? Naona vile kausingizi kametembea, lakini sasa tufanye nini? Na tulisema ni kesha.
Na kaona tu kaanga ka usingizi, lakini what do we do now? Na tulikuja kesha. But it's so funny, from that heavy place you have slept immediately. Utafuta watu ambao wana rangi usiku wawekelee mkono ugawe usingizi ni mingi zaidi. How do you jump and then sleep directly from a heavy place to heavy sleeping? Huh? I thought that will push you for 45 minutes as you sweat. But I think it's now giving you easier time. You just doze. Anyway, ni vile huko hakuko safe. Tungekuwa tunamaliza kesha kama hiyo tunamaliza Nairobi, tunamaliza kesha 3. But huko tunaona level ya security yafika kama huko. Huko we don't go to 5. These are odd hours to be preaching kesha in Nairobi. People are going to work as we talk. Saizi kuna mtu amefungua duka yake. Kuna mtu ametandika hapo anauza viatu. So lakini huku saa hii sasa watu mata iko huku sasa. Sasa nikiwaambia muende sasa hivi mtaenda wapi? Si labda mshikanishe viti mlani. Mtaenda wapi? Lakini huko tunamalizanga 3 exactly. Na ukienda sana unaambiwa you are late. Wanaanza kutoka. 2:45 they are through, they are to go home to sleep. So that by 6 they are awake. Lakini huko kwa sasa nikisema niwaachilie saa hii utaenda wapi? Some of us will be unsafe na sio vizuri. So utanivumilia mpaka security yetu ipande mahali we can do one service inaisha 1:45 ama 2. Si ndio? Hakuna option for now, lazima univumilie tu nikuhubirie mpaka at least tuanze kuona ka light kanaingia. So tunasema what number 1? The source. Number 2, submit to a higher anointing. Tafadhali hata kama Mungu amekuinua namna gani, usijikate. I know someone, I'm sorry for that, but it's true. God had really blessed him. Alikuwa anafanya kazi na a man of God. Ako Nairobi huko niko. Myself, I used to follow him. I used to listen to his messages. I even have attended his church. Akafika mahali akakosolewa na baba yake wa kiroho. Akaambiwa, hiyo barabara unaenda haifai. Kwanza alipatikana na usherati. Sasa mhubiri akamwambia huwezi endelea kuhubiri, nikusimamishe kwanza kidogo, ndio na hii maneno. Ukishinda hakuna shida ya kurudi church kuhubiri, lakini sasa huwezi endelea tu from usherati to madhabahu. Hata unaona haifai. The man akaprotest, akafungua church kando hapo tu, akatoka akafungua next around hapo. Sasa as we talk to you, another scandal has appeared. Kwa sababu gani? Ukijikata kutoka kwa maji mengi, you will have crisis. Kwa sababu that's where you drew power from. Na umejikata. So tung'ombe tukiingia tukikanyanga kanachafuka, akawezi kuwa clean tena. Umeona tumaji tundogo ambapo hatuna sosi kubwa, kakikanyangwa kanakaanga hivi. Lakini kubwa, ng'ombe sipitie hapo 15 minutes, ingine inakuja ikisafisha tu. I think si kama ama nyinyi hamjajua mambo ya maji. Okay, vile mnaonekana mmezaliwa mahali ya mataps. Hamjui maji ya mito. Because hata sioni mkisheki vichwa vyenu, concept ya maji kabisa ya mito hamjui. Ni kama nyinyi ni watu wa mataps. By the way, Igembe hakuna maji mengi, so nisiwasumbue sana na mambo ya mito. So nimeona tu hawaelewi hata naongea kuhusu nini. Lakini ya mimi mahali nimekulia tulikuwa na mito. So ninaongea from that concept. But you can imagine there is a river, na kuna kariva kadogo kanatoka kwa hii kubwa kanaenda hivi, alafu kaenda kakatwe ng'ombe zikanyange huko zikikunywa. Katafanywa safi na gani na hakuna ingine inakuja. That's how many Christians have become. Wakati mwingine naweza kusema hivi, hata ukikosea na ukosolewe ama uambiwe sasa wewe usikae hapa tena kwa sababu ya kile umefanya, mpaka ujibuild tena, usijikate. Ukijikata, that's a problem. Umeharibu kitu. This is your source. Sasa ukijikata ni kusema hiyo maji uko tayari uendelee na tule tumaji ulikuwa umepata. Si kama tunaelewana?
Please understand what I'm talking about. Na naongea out of love. Ukijikata mahali kama hapo, ni kusema uko tayari kukauka ile ya ukweli. If you want to stay fresh, stay connected. Look at someone and tell him stay connected. Unajua Pastor Peter anaweza kusema hata mimi ni mhubiri kama apostle. Si hata mimi na quote scripture akiquote, anjikate. Aamue hataki mawasiliano tena, atakaa tu. Majina ionekane pale RPC. Lakini ukiingia ndani unakuta kitu kingine na kaa kitu akaeleweki ni nini, because tributary ilijikata. Sasa anakaa huko. Akipatwa na yale anampata, hakuna maji inakuja kusafisha ile imekuja. Unajua kimuto kikiwa kinakuja na force, hata kikuta kuna kanjio kalikuwa kameingia kwa tributary kinafagia kikipitanga. That's the importance of being connected to a higher anointing. Kuna wakati inakufunika from so many things. Si kama naeleweka, na siongei out of kukutishia that anything can happen. I'm just speaking wisdom ya Mungu. Ya kwamba kama utakaa fresh, kaa connected. Let the river keep flowing, keep flowing, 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 flowing. Usijikate, ambia mwenzako usijikate. Na hata ukisikia this is not the place where you're supposed to serve God, everywhere you go, go and align yourself well. So usiende ukakauka. Hakuna kitu kingine mbaya kama kukauka kwa ministry. Because hapo ndio chaos huwa zinaanza. Divination zinaanzanga, niliwaambia tena inaanzanga hapo wakati hakuna more changing. Kwa hivyo watu wanaanza kuinvent ma theories na vitu haziko kwa Biblia. Kwa sababu wamejikata, hakuna ile easy flow. Kwa hivyo mambo inalazimishwa ya kulazimishwa. Pokea neema ya kukaa connected. Elisha was connected with Elijah and there was no effort to receive from Elijah because there was a flow. You must fight for the flow. Say amen. Keep connected. For those who are following a pastor, even those who are in any church, if you have come with pastor testimony here, stay connected with him. As he is connected here. So if you are connected with him and he is connected here, what happens to you? You are enjoying what is here. Where hata usipoomba grace ya your pillars ikuja, hata usipoomba grace ya Apostle Michael, if he is connected with me and you are connected with him, then I am connected with you also. Si kama inaeleweka? Please come here. Kulingana na vile amefurahi, sina problem kumtumia. Morris, simama nyuma yake. Angalia this side, my son. Sasa huyu tunatumikia Mungu naye. Nimemtuma akahubiri Mlingene, si ndio? Amen. Na amen, and we remain connected. Morris naye ni mshirika wake. When I tell him, receive the anointing of God, go serve, become fruitful. Si ataenda kumuombea? Si ataenda kumuombea katika mandate yake. So what is he going to do? He will transfer what he received from me. So Morris does not have to struggle to meet me. If he has met him, he has met me. Because this one is a conduit of this one. Si kama naeleweka vyema. Si kama mnaelewa. Sasa wakati unasikianga kanisa imejikata, that is the major problem kanisa inaingianga kwake. Hao watu wote wamekatwa wote. Wote ni lifeless. Mnaelewa vile naongea hapa? God bless you. So you must understand how it works. The anointing works like that. Na mtu yote amejikata is for a time. Na sio kwa sababu sio mimi nasema. Hata unaona concept ya maji. Kimuto kikuja kikubwa kinjikawe kaingine kaenda hivi. Halafu hapa ama ime branch from kafunikwe. Tule tumaji tutaenda tuende. Tukiisha you must be very wise. Am I communicating here? You must be very wise. Acha nitumie ya pipe, maana ya pipe mtaelewa. Niachane na river. Kwa pipe kanjiwe kakiingia katikati kwa pipe ndani, sio nje, ndani. What happens to the water, the volume of the water inatoka kwa tap ina reduce. Na ikikuja kubwa vizuri inafunika, what happens? Hakuna maji. That's how many people have done.
Wakati una disconnect ni kama kuweka kinjiwe kwa pipe. Inaweza kaa kitu simple. Utethina kama mtu hata kanisa enge, utethina utekorea. But the issue is about the river. It's not about sitting where or where. It's about the river you are enjoying. Na si vizuri kuanza kulipa gharama tena ya kuunda kisima. Na ulikuwa unakunywa fresh. Say I hear the word. So number 3 tunasema submit under higher anointing. Na kwa Biblia tunaona kuna higher measures. Biblia inatuonyesha kuna measures and measures and measures. The next point, worshiping God. Kama unataka kukaa you want to stay fresh in the anointing, be a worshiper. God anoints those who regularly find themselves in his feet. Amen. The Bible says, speaking yourselves psalms and hymns, be filled of the Spirit. Mafuta ikosekanangi kwa mtu wa shukurani. Mtu anashukuru Mungu hata kwa sababu ya nywele, kucha, tumambo tundogo kama uwai. Ni kidogo hiyo. Unajua kuna watu wanaona kama uwai ni kitu kidogo. Hawezi shukuru Mungu because of being alive. Is common. Hiyo sio kidogo. Lakini kuna watu wanahesabu ni kidogo. Ha! Watu wangaukira ntemamire. No, you must be grateful to God. Na si lazima utuambie kanisani hiyo ushuhuda, but in your prayer life you must learn to thank God for small, small things. Hata kwa sababu uko na afya ya mwili. Let me tell you, brothers and sisters, you may never know what you have until you lose it. Huh? I have one of my sons who is going through a challenge. We just gone to heal him. He went to the doctor today, akaambiwa ako na tumor kwa brain. Sasa imefunga macho yake haoni. One of my lovely sons, tunakaa naye kule Nairobi. Tumor imefunika jicho haoni. Mtu alikuwa anaona last week. Hata last Sunday alikuwa anaimba kanisani kama nini. Sasa hii haoni as we talk to you. You must learn to be grateful to God. Some things may look as if they are so common. Ikae kama hata hakuna kitu uko nayo. We, you may never know what it means. And then they are asking him for 680,000 to operate him. At least aweze kuona tena. Hatuongei mambo ya anything else. Arudishiwe tu mahali alikuwa. Si ati hiyo ni shamba amenunua, arudishiwe tu ile afya alikuwa nayo. You must learn to be grateful to God. And God will heal him. Oh my God, God will heal him. I say God will heal him. I say God will heal him. Hallelujah. So nikiongea story yake siongei kwa sababu nataka tu uone ya kwamba it's good to thank God. Wacha kuonanga mambo yote ni kawaida. Someone right now is believing God. Ameweka mpaka machines kwa moyo wake niweze kufanya kazi. Kwa hiyo hata hakuna kitu, hata ukumbuki ukunywa ndawa lastly. Thank God. Be grateful to God. Now, when you start thanking God, He is not only happy, but He anoints you more. Yeah. One major weakness of God, listen, ni kupewa shukurani. Ukipatia Mungu shukurani anakuanga wiki. Hakuna kitu hawezi kukupatia. Ukianza kushukuru Mungu, the greatest weakness ya Mungu ile nimejua siku chache zile nimekaa naye ni kumshukuru. Ukishukuru Mungu umemshikanga hapa. Umeshika hapo, unaona vile unasikianga. Unakuwa careless, is it? Do you become careless and loose? You no longer control yourself. So that's why mimi napenda kumpatia sifa kila mwezi. I want to make him as weak as possible, so that when I need help from him, I can access him. Mnaelewa? Yani weakest point ya mtu ukimuguza ni mahali unaweza guza mtu ashinde what to do. Kwanza mwambie please, no, not again. Mungu na ukianza kumshukuru, you make him weak. He becomes yours. You start spraying things into your life.
Giving you help, anointing you, empowering you. Let me say this. Thank God for your little business, He will make it big. Praise God for your two children, He will make them mighty. Praise God for your health, you will shine in your health. Na siku ile kitu ulishukuria Mungu kitapata shinda, Mungu atakilinda. Maana kutoka kwa hiyo kitu alipata utukufu, atakilinda. Kile kituo kinapatia Mungu utukufu, anakilindanga. Kwa hivyo kama ulimpatia utukufu kwa sababu ya afya, atahakikisha uko nayo kila wakati, ndiyo akaa akipokea hiyo sifa. We shukuru Mungu kwa sababu ya mambo mengine inakaa kama hata si kitu ya maana. You know, ladies, learn to thank God even for your hair. Kuna dada hana hair. Imagine. Anakosa what to do. Amevaa, amenunua nini za kuvaa. At least akae kama tu a lady because of the frustration ya kukosa nywele. Thank God. Me, I thank God for small things that you may cause more. I am grateful to God for very, I don't know what to say. Things that don't look as if they are even something you can mention. Me, I mention them before God. Sometimes the biggest weapon nimegundua ya kuattack shetani ni kuanza kushukuru Mungu wakati shetani ali expect nita complain. Nimejifundisha, okay. Nimejifundisha kuangalianga the other side of the coin. Nimegundua one way to attack the devil ni kupindua the other side. Shetani analeta discouragement na namuonyesha this side nyingine, lakini si last week nilikuwa nimebarikiwa. Namuonyesha this other side. Anaonyesha hii side ya sina pesa, namuonyesha ya last week God give me a miracle. So mimi najua kumgeuzia. Ngoma anajaribu kuja hivi namwambia, but look at this side, look at this side. Can't you see God is not remembering you? But look at this one. A new branch of RPC. Can't you see you are praying and God is not? But can you see this one he answer? Isn't not another marriage we have officiated in church? Is it not another pastor we have ordained? Ngoma akawa, aiwe ngwije nguchinda. Achindo ringi. Akona akachinda, achindo ringi. Learn to turn your challenges into testimonies. Learn to give God thanks for things that look as even they are breaking. Thank God even for the sleep you never got. Thank God for the money that never came. Lord, I thank you even for the prophet I was to get, I didn't get. Because you give to me. Kama kauria, hey, ngwere haya Murungu musomo. Sasa ameanza shukurani, anashindwa tena. Ngoma ili ashindi throughout when you are a giver. Thank God, sometimes thank God until the devil is angry. Ati akari onuende. I'm discouraging him. He cannot be discouraged. I thought he was... Thank God. Speaking to one another with psalms, hymns, songs from the Spirit. Sing and make music from your heart to the Lord. Amen. Sing. Unaamka asubuhi na kushukuru Bwana na kuinua, asante, utukufu ni wako milele. Nakupea utukufu Bwana, jina lako ni kuu. Amen. Glory. Hallelujah. You bless the Lord. And the Bible says you will be filled of the Spirit speaking like that. Mtu yoyote anointed ni praiseful, ni worshipful. Akona reverential honor. Akona heshima kwa Mungu. And that's why I feel like we need to have one kesha ya kusifu tu. Situpange kamoja ka kusifu peke yake tu. Hata kama nitaongea niongee 15 minutes peke yake, tuingie kwa ingine. Nikiona tena tunahitaji kambriki ingine ka 12 minutes, tuingie ingine. We just have a night of praise, night of going. Tunazunguka hata ilare tuombe mpaka trafiki nini polisi ruhusa, tuzunguke huku Lare yote. Piga kelele huku tukisema Lord you are grateful. Tufanye kimkesha kimoja pale stage, hata sio kanisani. Tukifanya huko stage hapo tuweke. Tulale kupiga kelele hapo. Dunia yote ijue Yesu ni Bwana. Sema amen. Thanking God. Mwambie mwenzako, what can you thank God for? Listen to me. In case something is failing, Thank God that everything has not failed. At least something is left. You have lost money, at least you have not lost yourself. Ai tutaota uwete murie mbecha ukaurie ingi. You have challenges with your, thank God that you even are alive. There are people who have not only lost health, they have lost their lives. They have joined those who went to be with the Lord. Now uko hapa tu ni vile tu mguu iko na challenge. So what do you do? You thank God for yourself being alive, even with a leg with an issue. Am I communicating here? Thank God. The other day tulipata puncture tukidrive to Nairobi. Tukakaa mahali for more than 5 hours. What I was not complaining. Nilikuwa nimetoka mkutano mzuri, tumetoka kutumikia Mungu. Mkutano tumejicommit kwa Mungu. Gari inapiga basti kwa barabara, katikati kwa barabara. What I was thanking God ni ya kwamba niliweza kuisukuma mpaka ikafika mahali kuna light. I was not busy complaining. Yaani wewe Mungu unachanga watumishi wako na ulisema una promise. Chunguzanga uone kuna kambalance. Kuna kambalance hapa kazuri. Si kila kitu imeisha, kuna hii balance nzuri hapa mmoja imebaki. We slept mahali for more than 5 hours. Mguu imepata puncture na hakuna miguu area hiyo na hatuna spare. So ni kujipanga na kustretch viti na kulala. Grateful to God, not complaining. What are we complaining about? We are alive. What are you complaining about? Lakini kuna watu, hasa Mungu huyu anaambia ngo anaenda watu wake alikuwa wapi ikipiga mbasti? Kwani Mungu alipiga mbasti ama ni wewe? Wewe ndio uligongesha shimo, si ndio? Ni Mungu. Shukuru Mungu kwa sababu ya kile kimebaki. Then uanze kutoka hapo. Tunaelewana? Learn to thank God. Shetani akikuonyesha hii site, change the coin. Unajua hata pesa inakuanga na hii side iko na plantations na hii ingine iko na mbunge. So akikuonyesha iko na mbunge, iko na taxation, unaleta iko na mimea. Unampindulia hivi. Usiruhusu shetani akudiscourage mpaka unakosa something to praise God for. That's why in this church we should never miss the joy of praising God. The same Kiengo, the same Kiutene, the same Muringene, the same everywhere all these men of God are coming from. Never lack a reason to praise God in church. Na kusikoitokea siku yote umesimama mbele ya kanisa kuonyeshana vile Mungu hajakusaidia. That will be a disgrace for your life. God is always faithful. Look at someone and tell him, thank God for something. Watu ambao wanakaa na shukurani wanakaa na mafuta. Mafuta ni mengi. Worshippers enjoy a lot of anointing. Na kuworship Mungu si kuimba wimbo tu. Maneno ya kinywa chako yanaitwa the fruit of our lips. You must thank him with the fruit of our lips. Wengine watu ni malalamiko, Mulungu tandari mambo koro. Chokera Mulungu katha wena nyamwere yomiurwa imuntu. Kuna mtu hata atarajii kuolewa. Alitolewa uterus last year. Daktari akamwambia kulingana na ile challenge uko nayo tutoe uterus na tutoe ovaries. Sasa uko hapo hata ni marriageable. Unaweza oleka. You are a marriage candidate. Umeketi kwa class ni mtihani hujaletewa. Kuna mwingine hata hana hiyo michoro, anaomba tu aishi. You know, sometimes I thank God. I look at how I saw a case of a woman akona watoto wane na wote ni disabled. Mpaka nauliza. Sasa huyu mama kunaendanga aje? First born anamwaga mate. Second born amejipinda. Third born akona challenge. Mpaka unafika mahali unauliza, oh God. Oh God. Unafika tu mahali tu unasikia tu you have reasons to thank God again and again. If you have lost something, at least you have not lost yourself. Give thanks to God. When you do that, mafuta itawaisha juu yako. Biashara kama haijapata mafuta, biashara haijapata profit, thank God uko hai.
Hata kesho iko. Ikivunjwa, shukuru Mungu sio umevunjwa mkono. Aibonganja leo turie ingi. Ata umebeba kambag, umeenda safari, suti zote zimeisha. Shukuru Mungu mtu wa kuvaa suti yako. Ni suti tu asiko. Wewe unajua huko. So kama uko suti sinakuanga isili. Na hata vitenge unaweza shonewa hapa hata za 1500 once a life tena. Oh my God. Find reasons to thank God. Hapo hata nikipoteza pesa yote maana huko uitafute ingine. Apostle, hata kama nilikuwa naona kabisa niko na ki opportunity na kimeenda hivyo tu Thank God hata ulikuwa unajua kuna kitu inaitwa opportunity. Kuna mtu akokoma for the last, see, I saw a man who was in coma for 24 years. His last year he died. Yaani alizaliwa akakaa 2 years akiwa sawa, kutoka hapo akaingia coma mpaka last year. So last year ndio wakaamua, unajua amekaa kwa machine a move, lakini kubuka na meruke ni utonya only. Kinyankoro tu lakini bakona machine itekura kuwa itekua stopped. Wanajua hako. And the man finally akamwambia sasa after 22 years aje tutoe machine. Watu. Thank God. Shake your friend and tell him thank God. Wakati mtu anashukuru Mungu, risoti yake ni mafuta. Nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua, ndiyo maana nina uhakika nitashinda, mimi ni mshindi. Hata ile siku Pastor Testimony umeenda kufanya crusade, watu wanaokoka 80, alafu wanapungua kanisani. Yaani hata hawaongezeki. Unakuta hiyo Sunday hata mko less 15 people. Hiyo siku kwanza unapiga kigosho. Shetani anauliza, no rwere u. Ajuangi ucomplain. You bless the Lord. Mpaka Mungu anasema yenyewe, this is my son. Hi, the way you are praising me. Learn to thank God. Amen. Yaani umehubiri hawajakuja. Kuna wakati tunahubiri huko sete, tunahubiri 300 wanasema we are coming next week. Wanakataa kukuja na kigosho inawekelewa. Ile kigosho inaenda unafikiria hiyo kanisa imeongezeka watu 200 hiyo siku. Because our praise does not depend on what people have done. Is what God is to me. Sometimes we don't praise God for what he has done, but who he is and what he is able to do. Hallelujah. The Bible says he is able to do exceedingly abundantly above we ask or imagine. Say, I hear the word. Kitu kingine itakusaidia sana kustay under the influence of the anointing is time for the word and meditation. Tafuta nafasi ya kuwasia neno, itakusaidia. The other one very important ni mind your company. Chunge sana wale unakaa na wao. Mafuta ipendi kusumbuliwa. Ukikaa na watu ambao hawajengi mafuta iliyo ndani yako, itakosa expression. Umewahi gundua kuna watu unakaa nao usikii kuimba? Na wewe ni mwimbaji. Wenye no tumira kila kitu kwetu unawe tokenda kwa brother. Pastor Brolin, kuna mahali unaweza enda, kuna watu unaweza kaa na wao usikie kuitwa brother. Because hiyo anga ikuruhusu ukae kama pastor katikati yao. So we must appreciate the place of guarding our relationships, the people we bring around us, our company. Don't be friends with disloyal people. Don't be friends with dishonorable people. Don't be friends with people that don't value the gospel. Don't be friends with the backbiters. It will make your anointing stale. Say, I hear the word. Wadada wale wako hapa, wacha kukaa na maslay queens. Wewe kama si slay queen. Slay queen aende kwa slay queen. Christian aende kwa Christian. Anointed aende kwa anointed. When you do that, you will stay fresh in the anointing. Guard your associations. With those few remarks, you will stay fresh under the anointing. Tumesema number one, you do what? Huh?
Stay connected to the source, who is God. Number two, submit to a higher anointing. Number three, worshiping God. Number four, yes, your association, the people you bring around you. And the last one for this morning is prayer. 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 Mtu yote anakaa akiomba, mafuta inakaa fresh. Fresh. Amen. Fresh. Fresh anointing. Thank you, Lord. Fresh anointing. Mtu ambaye anaombanga anakaa fresh in the anointing. Ukitaka sana anointing nyingi, ukaa ukiomba. Na si lazima ati masaa 10 kila siku. You can periodically do that, but you cannot do it every day because you also need to do other things. But I would encourage you to have a pattern of prayer life. A pattern. Let it even be 1 hour per day, but to see miss. Do that continually. And you will continue to grow in the Lord. How I pray that you continue to flourish in the anointing in Jesus' mighty name. Na kuna matokeo mengi sana yanakuja when the anointing is upon you. Number one, you will be influential. Mtu yoyote anointed ni influential. Yeah, influential. Kuna influence. That's the first benefit of the anointing. Number two, the anointing defends you from your enemies. Mafuta inakudefend kutoka kwa maadui. Ya kwanza inakupatia influence. Influence. Ya pili inakupatia nini? Protection. Apostle Paul says, be strong in the Lord and in the power of his might. So it is in the power of God we become strong to fight the enemy. Before ukuje kuvaa silaha zako, you are strengthened by God. The anointing's major mission is to hinder you from being harassed. An anointed person who understands his anointing is not molestable. Cannot harass him or molest him. Ate ngoma irara ikwenganite. Muntu anointed, ai no gulo na go gulo oyo. Ai bambengito tuko pasa nta mama. Ntarinjia. Ndere winjia wakeana malwala. If you are anointed, wake up and harass your harasser. The Bible says, do not touch my anointed. Do my prophet no harm. Mantu akwenga ing'ombe utuku tumekataa. We are anointed men. Kwenga wa imburi, yani kabuli kago. Mburi ya kuraria nthi buru. Utima uru. Eh? Kaina ngoi, roi rumwe. Eh? Iko kureria nthi. Uta mama. Inorare, ito imburi emekete utuku bwonthe. The anointing will hinder you from being harassed. One night I had a dream. Nimekimbishwa aje na majamaa. And then katika ile process ya kwenda, nikaanza kujigundua. Then I turned. When I turned, I never saw anybody. They flew like nothing. So they were chasing me, but I came to a point and said, when I looked at them, nobody, hata hakuna mtu nilikimbisha, sikuwaona. From today, that's your portion. Those who have been harassing you, you are going to harass them. You know, the anointing hinders you from being molested by demons, by forces of darkness, by witchcraft. Amen. Yeah, molestation. Kuna watu wanakuwa molested na mapepo. Inalala kukulazimisha kunywa chai, kunywa uji. Liomea mama mwingine ati yeye analalanga tu, akilala immediately anaanza kulima. Akiamka 5 amechoka, ni kama mtu ameshinda kazi. Sasa niambia mimi apostle, shinda yangu ni moja. Mimi tukifunga tu macho hivi naanza kulima. Naona mtu anakuja ananipimia. Ananipimia. Na mahali anamalizia ni 5. Nikimaliza tu kipimo 5. Aniambia, and she was like that for more than 10 years. Every night analalanga kulima. Akinamhurumia. It's my relative. I felt very bad. And a whole relative of mine molested by the devil that level. And I told Satan, Satan, pack your things and go. From that day, Analala vizuri. Anointing inafanya usikue. See, I refuse to be molested. I cannot be harassed. Makabara kasataya. Pashataya labazataya. I prevail over every attack. Yes, in the name of Jesus. I am beyond molestation. I refuse harassment. Oshakarabayanda sataya. Do not touch my anointed. When you touch an anointed person, you face the fire. So when you are anointed, you are not harassable. You are not harassable. You are not harassable. Na tulisema in the last service, tulisema speak boldly. Hata wakati uko na challenge ya afya, in the name of Jesus, I'm walking again. I'm healed. My hand is healed. You may be feeling the pain, but your confession should be, I'm okay. I'm an anointed man. Na kuna kitu nimesema nataka kusema nikimalizia, don't forget you are anointed. You are not anointed because you have a yellow bottle in your house. Because of who you know. You know the Lord Jesus. You are full of the Spirit. And when the Spirit of God came upon you, you got anointed. So what do we do in prayer? Tunaenda tu kuchemsha tu. Tunaenda katika maombi kuchemsha, kuimake alive. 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 And when you do that, you become a savior of many. Mtu ambaye ni anointed ni deliverer, ana save watu wengine, anakomboa watu. An anointed man, the anointing delivers people. The anointing also gives someone fame. Mafuta pia inapatianga mtu fame. Amen. The anointing also helps you stick to Jesus. Mafuta inakusaidia kukaa kwa Yesu. The Bible says, as the anointing has taught you to remain in him, you shall remain. Mafuta inakufanya ukae. Nimemalizia. Are you blessed already? So blessed? How many are going to walk in the anointing from today? Your place you speak boldly, act boldly, release it by laying on of hands, open your heart for it to flow. Those are very important things nataka muanze kupractice kutoka leo. Na tumeachana kwa hii mkutano with one word, utapata expression ya kipawa chako. In Jesus' mighty name. Let's be on our feet as we make the last prayer for this meeting. To God be the glory. Hallelujah. Mashakataya labazoprakataya. Oh. You are the air I breathe. Oh Lord, you are the air I breathe. Oh Lord, you are the